Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Nimeona katika Qur'ani miongozo ni miwili tu inayotambuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Miongozo yani maelekezo ambayo mtu akiyafata hatoingia katika upotevu wala hatokuwa katika lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Miongozo hiyo ni mwongozo ulioteremka kutoka mbinguni, namba moja, ambao unaitwa ni Alhidaya kwa lugha ya Qur'ani au hujjatun sam'iyya kwa lugha ya kutohoa kutoka katika lafdhi ya Qur'ani. Lugha yani mwongozo ambao ni wa kusikiwa, sio mwongozo wa kufanya utafiti ukauvumbua mwongozo huo, bali ni mwongozo ambao unasemwa kwa maneno ya mbinguni alafu wewe unausikia. Kwa hivyo ni hujjatun sam'iyya, ni hoja ya kusikiwa. Hiyo ni kwa mujibu wa kauli mbili katika Qur'ani. Kauli ya kwanza, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Aya hii imetutajia mwongozo huu wa kwanza ambao tumeutaja, mwongozo wa hidaya, na kadhalika imetutajia mwongozo namba mbili, mwongozo wa akli au sayansi, ama nini, hoja zote zinazotokana na akli au zinazoweza kuthibitishwa na akli, ambazo ni hoja za kimazingira ama ni hoja za kisayansi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema katika hali ya kuwalaumu, kuna katika watu ambao pindi wanapoambiwa fuateni yale yaliyoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao huwa wanasema bali tunafuata. Lugha hii inasema yani hatufuati hayo, bali tunafuata yale ambayo tumewakuta nayo baba zetu. Baba zetu yani baba zetu na babu zetu. Awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Qur'ani kasema hivi, hata kama baba zao walikuwa hawafuati jambo kwa nani lenye akli, jambo linalokubalika kiakli, watawafuata tu, hata kama walifuata jambo si la kisayansi, wala yahtaduna, wala hawakufuata mwongozo utokao kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hivyo aya hii imetaja njia salama ni mbili tu. Njia ya kufuata mababu si njia salama, bali yani kwa sehemu kubwa njia ni mila za wazee za kipagani, kwa sehemu kubwa zinapingana na dini, isipokuwa zitabakia mila chache ikiwa zitakuwa zinasapotiwa na hoja mbili kwa mujibu wa Qur'ani. Awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hivyo watawafuata baba zao hata kama walikuwa wanafanya jambo ambalo katika mahesabu ya akili halikubaliki wala katika hidaya halitokani na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Angalia, oanisha aya hii na kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ambayo inatupa taarifa ya yale yatakayojiri siku ya Kiyama katika mambo ya usaili siku ya Kiyama. Watu watakapoingia motoni, watu watakuwa wanaingia motoni makundi kwa makundi. Kila likija kundi, faujun sa'alahum khazanatuha, kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha, kila likitumbukizwa katika moto wa Jahannam kundi linaulizwa na walinzi wa moto wa Jahannam ambao ni malaika. Yani kila kundi linaulizwa swali hilo hilo moja, linajikariri. Wa hilo kundi na hilo swali linasema sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir, wataulizwa hivi, jamani, hamkuijiwa na waonyaji? Inakuwaje mpaka mnakuja kwenye moto mahala hapa pa hatari kiasi hiki? Ina maana hamkupewa maelezo ya uhatari wa jambo hili na mkapewa mbinu na miongozo inayofanya ni msije hapa mkaenda peponi. Alam yaatikum nadhir, wanashangaa. Qalu bala, watajibu watasema kwa nini?
Qad jaana nadhirun, kwa hakika walituijia waonyaji, fakadhabna, tukakadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir, tukasema Mwenyezi Mungu azza jalla, haya mambo yenu tu bwana, Mwenyezi Mungu azza jalla hajaleta sheria yote. Haya mambo mnayotuletea mengi, sijui tusifanye hili, tusifanye hili, tufanye hili, muda wote tunakwenda msikitini na swali tunarudi. Mwenyezi Mungu hakutuletea shida zote hizi bwana, ni nyinyi wenyewe tu mko katika upotevu ulio wazi. Wakati huo sasa wanasema maneno haya, wanayanakili katika hali ya kuwa walisema maneno mabaya. Sasa wanasema yale ambayo wanayakubali sasa. Wakati huo wametaraja, wameukanusha ule msimamo wao waliokuwa nao duniani. Wanasema sasa msimamo uliokuwa sahihi ambao wangetakiwa waushike. Wakasema waqalu, na watasema lau kunna nasma'u, lau kama tungekuwa ni mwenye kusikia zile hoja za manabii na hoja za kwenye vitabu, hujja samhia. Lau kunna nasma'u au naqilu, au tungekuwa tuna akli, tulifata mambo ambayo yanakubalika katika mahesabu ya akli, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingelikuwa ni katika watu wa motoni. Ndugu zangu katika imani, aya hizi mbili zinazungumzia somo moja, lakini kuwa kwake ni mbili ni kwamba zinafanya kuwa hoja hii ina nguvu zaidi, kwamba mtu katika maisha yake ima, yani asitoke nje ya miongozo miwili. Akitoka nje ya miongozo miwili ataingia katika kitu kingine ambacho takitaja, na jumla ya hicho kitu maana yake ni dhalala. Jambo la kwanza, aishi afanye yale anayoyafanya, iwe ni katika ibada au katika miamala, kwa mwongozo wa dini. Anafanya jambo katika mambo anayoyafanya kwa sababu dini imemwelekeza hivyo. Hoja yake ni kwamba dini imesema hivi. Anasema hili ni halali kwa sababu dini imesema, haramu kwa sababu dini imesema, hili ni ibada kwa sababu dini imesema, ni haramu kuamiliana na mtu ama jirani ama na mke ama na watoto kwa muamala huu kwa sababu dini imesema. Au kama si suala ambalo limesemewa na dini, ni jambo ambalo limeachwa free, dini haikulisemea, basi awe anafuata jambo ambalo linakubalika kiakili katika mahesabu ya akili, jambo la kisayansi. Kwa mfano kama mtu anatumia dawa za kisayansi ambazo sayansi imethibitisha kwamba hizi ni dawa, akatumia, hana lawama. Ikawa mtu amesema watu wasile kitu fulani na kitu fulani kwa kiwango hiki kwa sababu ina madhara, kwa mujibu wa sayansi, ni hoja ambayo inakubalika. Lakini mtu asije akawaambia watu wasile kitu fulani na kitu fulani kwa sababu watapata balaa au kwa sababu watapata nuksi, hali ya kuwa jambo hilo ama hoja hiyo haiko kidini. Yani dini haikusema jambo hilo, chakula hicho hakifai ama dawa hiyo haifai, dini haikusema wala hoja ya akili haikusema, ni itikadi tu basi. Kama vile watu wanasema ukienda kutambikia utapona. Katika mambo ni kupata tambiko, kupata ponyo katika hali ya matambiko, si jambo ambalo limethibitishwa kidini, si jambo ambalo limethibitishwa kisayansi. Anachinjwa mnyama, anaangaliwa mnyama au ndege, yale maradhi atakayokuwa nayo ndani yake, hiyo inaashiria kwamba hayo maradhi yako kwa huyu mgonjwa. Hilo ni jambo ambalo akli, sayansi haikubali, hoja ya dini haikubali. Kusema ukisema chumvi wakati wa usiku utaleta madhara fulani, yani nini, dini haiwaelekezi watu kwenye mitazamo kama hii, kwa sababu hakuna madhara kisayansi kusema chumvi wakati wa usiku au wakati wa mchana. Unapiga huu mfano mdogo, lakini we panua somo hili katika mifano mikubwa. Hakuna madhara kusema ni chumvi wakati wa mchana, kuita chumvi kuwa ni chumvi, au wakati wa usiku. Hakuna madhara kisayansi, kiakili, wala hakuna madhara kidini. Ukiwa utasema kwa mfano sasa, utapata madhara ukiita ni chumvi, ukasema hivyo na ukaitakidi hivyo, ukiita chumvi wakati wa usiku utapata madhara. Tunasema hilo jambo ambalo halina ushahidi wa kidini, Wala halina ushahidi wa kisayansi, linaitwa khurafa. Ukisikia hili neno ukhurafi, ukhurafi maana yake ni kufata jambo ambalo halisapotiwi na hoja ya dini wala na hoja ya kiakli. Ndio watu wakiingia motoni watasema katika yaliyotuleta motoni hapa ni kwa sababu kuna mambo yalikuwa yako katika engo ya kutumia akili, tuliyafuata hali ya kuwa hayakuthibitishwa na akili wala hayakuthibitishwa na dini, yakiwemo haya mambo ya kupiga ramli. Kupiga ramli na kumtuhumu mtu kwamba anakuroga. Ukisafiri siku fulani unapata nuksi, ukifungua biashara fulani unapata nuksi, ukimwoa mwanamke mwenye jina fulani utapata nuksi, ukioa tarehe fulani au saa fulani unapata nuksi. Haya ni mambo ya ukhurafi kwa sababu hayana ushahidi wa kisayansi. Hakuna ushahidi wa kisayansi kwamba siku hii ya Jumanne inatofautiana na siku ya Ijumaa au na siku ya Alhamisi. Hakuna ushahidi wa kisayansi wala hakuna ushahidi wa kidini. Mtume sallallahu alaihi wasallam yani ameondoka duniani, ametueleza tahadhari za mabaya yote. Ukisoma katika historia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa lam yakun yataharra ba'd al-ayyam, alikuwa hachungi baadhi ya siku afanye mambo fulani na baadhi ya siku asifanye mambo fulani, kwa sababu hizi zina baraka na kwa sababu hizi zina balaa. Siku zote zilikuwa sawa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Huu ukhurafi ambao tunaupiga vita katika Uislamu na Uislamu umefunga mlango wake, ndio wale ambao hawakuchukua msimamo huo wameingia katika madhara mengi, katika masufi na mashia na manasara. Mnaswara akiambiwa na kiongozi wake ale nyasi atapata baraka, atakula nyasi. Akiambiwa avue nguo kanisani atavua. Khurafi akiambiwa makohozi ya shekhe wake ni dawa, ataitakidi kwamba ni dawa, lakini hakuna ushahidi kidini wala hakuna ushahidi kisayansi. Tena katika mambo ya ajabu, wakati mwingine yani haya mambo ya kulishana makohozi na mate na kwamba mtu fulani akikugusa unapata baraka yananasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulama wamekubaliana yeye peke yake ndiye ambaye yutabaraku bihi. Unapata baraka kwa kumgusa, unapata baraka kwa mate yake, unapata baraka kwa mabaki ya maji yake aliyotawadhia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na kwa kuwa hilo ni jambo limethibitika kisheria, kwa mtu mwingine yani baraka na manfaa yani kwa sura hii ni jambo la ghaibu, halithibitishwi ila kwa dalili. Na ndio maana unaona masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hawakufanya kwa Abu Bakari yale walioyafanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ya kutabaraki kwa mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nywele zake, kwa kiwiliwili chake, kwa nguo zake, kwa majasho yake, yote yaliishia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kwamba masahaba wanakubaliana na wanajua kwamba Abu Bakari ni afdalu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha, mbora wa umma huu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanajua hivyo kwa Umar, wanajua hivyo kwa Uthman, wanajua hivyo kwa Ali, wanajua hivyo kwa wale wote al-ashara al-mubashirina bil janna, wanajua hivyo kwa Khadija, wanajua hivyo kwa Aisha, kwa Fatima, lakini hawakutabarak na dhati ya yeyote katika masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kuonesha kwamba walifanya kule kwa sababu hili ni jambo lilikuwa lina dalili, lilithibitika dalili yake, na hawakufanya kwa hawa kwa sababu hakuna ushahidi. Sasa nini mashekhe wetu wanafanya comparison kwamba unatabarak kwa kugusana na shekhe kama ambavyo walitabarak kwa kugusana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema hiyo ni ufahamu wa makosa, kwa sababu hiyo ingekuwa ni sahihi ingetasalsal mpaka kwa Abu Bakar, mpaka kwa Umar, kwa Uthman na kwa Ali ibn Abi Talib. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala atujalie kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.